Pengine jana miaka karibu 30 iliyopita, hauza markazi ya Ahlul Bait ilikuwa na wanafunzi wakizidi sana 20 na capacity ya chuo ilikuwa ni hiyo ya kuweza kuwa na wanafunzi 20 na idadi ya walimu wakizidi sana ilikuwa ni 4, ndio walimu wengi, lakini wakati mwingine wanakwenda mpaka walimu wawili. Ndivyo markazi ya Ahlul Bait ilivyoanza. Lakini leo hii ina uwezo pengine wa kuchukua wanafunzi 160, walimu 10 na yale yaliyokuwa yakitokea awali na yale mazingira ya awali ilipoasisiwa hayawezi kufanana na mazingira ya sasa hivi. Sasa hivi pengine wakati ule walimu walikuwa wameshikamana sana, wawili watatu, hawana budi. Lakini leo hii panaweza kutokea challenge baina ya walimu kwa walimu. Baada ya muda pengine challenge baina ya walimu na wanafunzi, challenge baina ya walimu na wafanyakazi au wanafunzi na wafanyakazi. Pengine jana ilikuwa haihitajiki hata kuwa na mfanyakazi kwa sababu ya idadi ya wanafunzi na ukubwa wa chuo. Sasa haya yanayotokea ni ishara ya kukua na hayaepukiki, yapo. Suala la msingi ni kwamba yanapokwepo tunayapokeaje? Tunaamiliana nayo vipi? Tupo katika Ansarul Imamia kwa mfano. Jana ilikuwa mwezi wa Ramadhani mzima, darsa ikiendeshwa, walohudhuria watu wawili au watatu, Ramadhani nzima. Si kwa sababu wengine wako bize, ni kwa sababu hawapo. Changamoto mjini, mtaani zikiwa nyingi, kuweka speaker na mic mkazungumza hadharani yale mnayoyaamini ilikuwa haiwezekani. Ukipita barabarani ni kana kwamba kuna watu wanahesabu hata hatua zako ukitembea. Ile tarabut, mshikamano ulikuwa mkubwa. Lakini leo hii kuna kizazi kimezaliwa ndani ya Ushia ambacho si watoto, watu wazima. Umma umepanuka, jamii imekuwa kubwa. Usitarajie kwamba maisha yatakuwa yale yale ya miaka hiyo iliyopita. Lazima changamoto ziwepo, lazima pawepo na mitazamo tofauti, lazima pawepo na taswira tofauti za kufanya kazi. Pengine patakuwepo na taswira ya mgongano, wakati mwingine mvutano. Hii ni hali ya kawaida kabisa katika kukua kwa jamii. Tatizo ni pale utakapotaka mambo yawe kama vile ulivyoyazoea, basi utakuwa haukui, jamii hiyo itakuwa haikui. Kwa hivyo kuwepo na changamoto hizo ni hali ya kawaida. Jambo la msingi ni kwamba ile jamii inapokeaje hayo mabadiliko? Je, tofauti za mtazamo katika utendaji wa kazi inasababisha uadui? Hilo ndo tatizo. Lakini kama mtu ataelewa kwamba ni hali ya kawaida, sisi si kama jana bwana, na tunapoendelea kukua, si kwamba changamoto zinapungua, zile changamoto zitazidi. Pengine hata sura ya makundi inaweza kuonekana. Mashia kama wafuasi wa Ahlul Bait kitaifa hawakuwa hivyo walivyokuwa leo hii. Leo kuna changamoto, kuna jihad, kuna tayarat, kuna mielekeo tofauti, lakini kwa sababu na idadi imekuwa kubwa na taasisi zimekuwa nyingi na wasomi wamekuwa wengi, Na wafuasi wamekuwa wengi, hawawezi kwenda katika sura na taswira moja tu, lazima pawepo na hali ya mvutano fulani. Lakini ikiwa jamii ile itakuwa na taswira potofu juu ya hali hiyo, ndipo hali hiyo inakuwa ni tatizo, inachelewesha wao kuendelea badala ya kuharakisha maendeleo.